Rastaman. Wow.
Kulibaz hapo.
Is a romantic man.
I tell you.
All I wanna do is make love to some reggae.
Music.
Awo.
Yeah, man.
Eh.
Kulibaz hapo kimashup.
Kweli.
Meditation segment. And make sure you link up na sisi at Reggae Iration, Instagram, Facebook, Twitter. Hiyo namba inapita hapo chini, tuambie kwa from which area na kuna isaje after ku big up to the fullest. Zaga.
Awo.
Right about now. And let us wapatia artist of the day.
Kweli.
Na leo ni nani?
Just be good to me.
And I'll be good to you.
I'll be good to you. It's your love I share. Hey, Buddha.
Hey, hiyo ni version yako Zaga.
Half Pint the man like himself. Okay, hiyo ndo version yenye nilijua nikiwa class 1 mazee, nikimsikiza kweli.
Ehe. Ulikuwa unasikia ilikuwa inaendaje?
Kitu kama hiyo tu.
Yeah man, artist of the day leo tu ni Half Pint.
Kweli.
Na Half Pint ni mdeadly sana. Half Pint kwanza kuna track yake inajiita Political Fiction. Due to political fiction, another man gone in a different segregation. It's a pity in a the city.
Alafu kweli, alafu kuna ile Live It, najitangaje? Live It Up de?
Level the vibes.
Level the vibes pia hiyo mazee nilikuwa nikiimba nikiwa mtoi sijui aje. Ati ua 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 the music.
Usiharibu. Usiharibu Zaga.
Brejin, sasa tu nikupatie rendition yangu mali idol zangu zimenifikisha.
Aya maliza basi. Beba basi.
Ah, yeah, Shakili your vibe mazee chorea.
So artist of the day leo ni Half Pint, born West Kingston, 1961.
Kweli. Kweli.
Alikuwa na original Lyndon Roberts, but artist name Half Pint. So Half Pint alianza kulove music akiwa youth sana, akiwa chuo alikuwa akicheza kwa kwaya chuo.
Kweli.
Mdogo mdogo tu vibe ikiendelea, passion ikiendelea kugrow ya music, akaanza kupiga some recording. His first recording ile alifanya professionally ilikuwa akiwa 22 years old, alitoa track inajiita Sally. But hiyo track haikukuwa massive sana according to expectation yake, so akarudi bado studio kuchambua chambua. Hiyo ilikuwa around 81. So music ikiendelea ki work na different people, akameet wase wa Sunset, akafanya nao album yake in Fine Style.
Kweli. Kweli kweli.
Hiyo ilikuwa 83 album yake ya kwanza, then 84 ndo akafanya In Fine Style, ilikuwa massive sana. Alikuwa na track kama hiyo Political Fiction, Win Some, Girl You're Too Rude, Girl You're Too Bad, Every Man in the Street, You See You Want for Use, deadly sana.
Alafu pia hiyo kuna venye rendition yake pia Etana amefanya ya hiyo bado.
Yeah man. Yeah, Win Some bado.
Kweli, ya Winsome Reading kweli.
Alitoa, alifanya kwa album yake ya kwanza akiita Win Some, bado later akakuwa released ka Too Rude.
Kweli.
So from there works ikiendelea, 84 same alitoa debut mbili. 84 alikuwa amemeet bado na Prince Jammy, wakatoa Bunny Man Skunk.
Kweli.
Money Man Skunk hapo album moja massive sana. Hapo ndo ilikuwa na Mr Landlord, deadly sana.
Yeah man.
So works ikiendelea from there akiwork na different producers. 80, around 86 akatoa Greetings.
Greetings.
Greetings I bring to all the ragamuffins.
Yeah man.
You live the life you love and you love the life you live.
Na bado Suzy, unajua huyo alikuwa kwa msee wa ma lovers rock sana.
Yama nani alikuwa na balance. Half Pint kuna time alikuwa session za Lovers.
Ma lovers consciousness ika come through.
Yaman Consciousness ikakam. Dancehall pia session ikakam through na aka okay around alipiga Victory around 88, then akaingia kufanya ma collections, akachorea studio for long time yani.
Ika come. Kweli?
Juu alirudi 98 after 10 years, alirudi 98 na Legal We Legal. Hiyo ilikuwa na 98 after 10 years ndo alikuwa amekaa bila kupiga studio session, but ni artist moja consistent up to now, manzi anatoa good reggae music.
Yeah man. Mpaka sahi. Actually 2018 ndo alifanya a new rendition ya hiyo Level the Vibes.
Okay.
Hiyo Level the Vibes ameifanya na anaitwa Magic kama anaitwa ma something.
Yes, ni artist fulani bobo hivi.
Artist fulani.
Yeah man.
Mbobo hivi.
DJ, una Half Pint hapo?
Right. Yeah, we got Half Pint.
Give the people the music, man.
Ebu a Level the Vibes.
Hiyo anafanya na Magma.
Yes, I.
Kweli eh.
Aha, na Magma.
All right. More music, more. Yes, I. Just be good to me and I'll be good to you.
Yeah man.
This your love now share. Original Half Pint. Zaga.
Buza.
Ni half pint ama half pint? Ama any.
Unajua kama ulienda zile shule zenye zinaitwanga CDF, Kirinyaga, boys go home, girls remain, bring firewood and after lunch, hizo kind of shule zile majina. Hiyo basi ni ma half pint.
When we report form ulipewa
Alafu kuna wa portal kama sisi ni half pint.
Yeah man. So inalingana. Ulienda shule ya portal ama shule ya report form.
Ama ya report book hivi.
So half pint ama half pint. Massive tu bado same way.
Ya man.
So Zaga, tumecheza hapo Live the Vibes.
Kweli.
Just be good to me.
Na Suzy.
Suzy.
Kweli.
Half Pint bado alikamingiada hapa sometimes way back hapo walikuwa wamekaa na kina Palm Hall, Donaldson, but Rastafari no sijui nini ili happen januo tu, yani haikuwa happen, but massive same way bado unajua, same way bado unajua anaweza rudi na bado good music inaendelea ku available yake, so wase wanaweza listen to more music.
Kweli? Kweli. Januo. Kweli. Same way. Love in abundance. True to that.
DJ, more music the people.
Yeah, man.
Olipa music.